Mamia ya waabudu wamemiminika kwenye msitu wa Mlima Kenya kutoa dua kwa Mungu kumaliza janga la virusi vya Corona. Mkutano wa maombi uliowaleta pamoja watu wa matabaka na imani mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi hii ulishuhudia wengi wakiombea amani itawale nchi taifa hili linapoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi.
Wakiongozwa na kiongozi wao Samuel Kamitha, waumini hao walisimama kwenye vituo 7 katika maeneo tofauti karibu na Mlima Kenya, huku wakiombea taifa, uthabiti na utulivu wa taifa. Wakiwa wamevalia nguo za rangi ya hudhurungi, nyekundu na nyeupe pamoja na riboni na vitambaa vya kichwa, walianza kusimama katika eneo la Samson Corner katika kaunti ya Kirinyaga, ambapo walipiga magoti kando ya barabara na kuomba kwa masaa kadhaa walipokuwa wakiangalia upande wa Mlima Kenya. Samuel Kamitha aliongeza kuwa kunyunyizia waumini maji matakatifu hutoa ulinzi mtakatifu dhidi ya shetani wanapokuwa wakielekea mlima mtakatifu kumwabudu Mungu wao.
Mungu ndiye aliumba dunia. Ukimaliza hiyo ndio unaona ukizunguka, ukisimama mara 7 na unazunguka Mlima Kenya, ukipitia mkono wa kushoto, ukifika kwako kutoka wiki ya kwanza au siku ya mbele za mbele, ni lazima maombi hayo yanajibiwa, kwa sababu uliomba maombi ukifuata sheria. Mungu ni sheria. God is law.
Baadhi ya waabudu walizidiwa na hisia na wakaanza kulia huku wakisali, jambo lililowafurahisha watazamaji, huku wengine wakisema wamekuwa wakifanya hija kila mwaka kwa miaka 8 iliyopita na walikuwa wakishuhudia ishara ya Mungu kila wanaposali.
Kila mwaka tarehe kama hii ya leo, tarehe 27, tunakuja tunakutana kwa maombi ya Mlima Kenya. Haya si maombi ya sasa, ni ya zamani sana sana sana, na karibu manabii wote walikuwa wanajua juu ya maombi haya.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.